Serikali mkoani Pwani imewahimiza wazazi na walezi kuhakikisha wanaweka misingi imara katika kuwalinda na kuwatunza watoto wao katika mambo mbalimbali, ikiwemo kukomesha kabisa vitendo vya ukatili wa kijinsia, kulinda usalama wao pamoja na maadili, lengo ikiwa ni kupata vijana ambao watakuwa wazalendo na taifa lao. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Pwani Rashid Mchata, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika mahafali ya wanafunzi wa darasa la 7 katika shule tatu za msingi za Kibaha Independent, na kuongeza kwamba serikali itakuwa bega kwa bega kuwawekea mazingira rafiki wawekezaji ambao wanamiliki shule binafsi ili kutoa fursa zaidi ya kuboresha sekta ya elimu.
Washauri mambo yafuatayo ambayo yatakuwa ni ya msingi katika ustawi wa familia zenu pamoja na taifa kwa ujumla. La kwanza, kuwalinda vijana wetu hawa kwa kuhakikisha usalama wao wa kimwili, kiafya, kimaadili, kiakili kwa kuzingatia mila na desturi za Tanzania ili waweze kuwa chachu ya maendeleo kwa taifa letu. Nashukuru serikali yetu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika juhudi mbalimbali zinazofanya katika elimu na vile vile sekta binafsi. Serikali inaunga mkono juhudi za sekta binafsi katika elimu, haiwi shindani, ina facilitate ili kuweza kwamba uwekezaji katika elimu uweze kufanyika ili watoto wetu waweze kupata elimu. Lakini vile vile serikali nayo inaongeza viwango vya ufundishaji katika shule zetu kiasi kwamba shule zetu nazo zinakuwa ni washindani na hata na shule za sekta binafsi katika ufaulu, katika ufundishaji na katika ufaulu.
Naye kaimu afisa elimu msingi halmashauri ya mji Kibaha Adrian Livamba amewataka wamiliki wa shule binafsi kuhakikisha wanazingatia weledi na utaalam katika suala zima la ufundishaji, ikiwa ni pamoja na kuajiri walimu ambao wenye sifa na waliosomea taaluma ya ualimu ili kuweza kufundisha wanafunzi kwa viwango vinavyotakiwa kulingana na mitaala.
Mkianzisha shule pia basi msituangushe, mwanzishe shule ambayo ipo complete, lakini pia tuwe na walimu ambao ni bora, qualified teachers ambao wamesoma education, kwa maana sio tu mwalimu ambaye amekosa ajira kidogo kwenye uhasibu akaja kwenye walimu, mwalimu ambaye labda alikuwa kwenye engineer amekosa akaja kwa walimu. Hapana, tunasisitiza tupate walimu ambao ni qualified teachers ambao wamehitimu either degree ya elimu au diploma au cheti, sababu wao tayari wanakuwa na maadili mengi ambayo yanasaidia katika makuzi na malezi ya watoto wetu.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya Kibaha Independent Ramadhan Hussein hakusita kueleza changamoto ambazo kwa upande wao kero kubwa ni kuwepo kwa miundombinu mibovu ya barabara za mitaa, hivyo kupelekea uharibifu wa magari yanayobeba wanafunzi wa shule na kuingia gharama za matengenezo.
Barabara nyingi za mitaa ambazo ndiyo tunasafirisha wanafunzi wetu kuwaleta shuleni na kuwarudisha majumbani, baadhi ya barabara ni mbovu, hususan wakati wa mvua. Baadhi ya mitaa gari hukwama kutokana na utelezi na mashimo makubwa. Hii husababisha uharibifu wa magari ya shule na shule kuingia gharama kubwa ya kutengeneza mabasi ya shule nje ya bajeti iliyopangwa kwa mwaka husika. Hivyo ukiwa kama mdau mkubwa wa maendeleo, utaona namna ya kutufikishia tatizo hili katika mamlaka zinazohusika.